Kuombeni vijana, maana hapa wanapatikana watoto wanapatikana. Mtu mlevi yupo hapa, mwanga yupo hapa, mzinifu hapa yupo hapa, mgoni hapa yupo hapa. Wale ndio tuseme tunajaa kibao hapa tumejaa. Nyie msikitini hamji, msikitini hamji, msikitini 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 nasema mpati msikitini nyinyi hamji Ijumaa hata Ijumaa hamji nyinyi. Ndio maana tuna uhuru wa kuzungumza hapa kwa sababu nini? Hapa wote tunapatikana. Itifaki imezingatiwa shekhe wangu hapa. Na pengine utatolewa vile vile kwa Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, utatolewa vile vile. Kwa maana huyu hii hizi bila ni udongo jamani. Na haya ndiyo tukiangalia tangu azali toka kipindi hicho Nabii Adam alayhi salatu wasalam. Watu waliuana ndugu zangu Waislamu. Waliuana mtu kwa nani alikufa jamani? Habila alikufa. Kwa ajili kugombea demu tu, basi unasema jamani. Habila alikufa kwa ajili ya kugombea mwanamke tu, watu waliuana. Tokea asili hiyo mpaka leo inakuwa inaendelea hivi hivi ndugu zangu Waislamu. Huu ni mtihani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vijana bado hatuko na makini kwa sababu jamani tumeondoka leo, kaondoka, kaondoka. Mimi nitakufa kufa vipi? Vijana tuko wengi hapa. Lakini kwa neno moja nakwambia ndugu zangu. Lengo la kuja duniani wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hatukuumbwa majini watu fanye ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu vijana hatutaki kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu, tupo na maasi watu tunalewa watu, visungura unasemaje shekhi wangu? Mpaka mtu analewa, mtu anakazwa shekhi mwanamume kwa mwanamume, sisi tuseme jamani, sisi tuseme. Maskulu anatuuliza Mwenyezi Mungu jamani, vipi vijana kufikia ujumbe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mji wa Sodoma waliangamizwa wenzetu waliopita. Ilikuwa nusu nusu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi tungeangamiza, sisi tungeangalia, hatupo vile, hatupo. Lakini nusu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutakuja tu hapa. Tutakuja, lazima mtu fanya ufanye, lazima Allah atakulipa bwana wewe. Tunasema je, alimjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Akimjua sema hana shida, Allahu Rabbi, Mwenyezi Mungu ni mtu wangu mimi. Bila hivyo Mwenyezi Mungu alikuwa utani bwana, mimi duniani utani tu, ndio hivyo utasema. Wa Muhammad nabii Muhammad mtume wangu mimi, wal Qur'anu imam. Qur'ani ndio imamu wetu sisi jamani. Ile Qur'ani imeachwa. Watu na kuna kufa kila siku lakini hata mazingatio hakuna. Qur'ani ni mwongozo kwa watu jamani, ndugu zangu Waislamu, Qur'ani ni mwongozo. Mungu alisema shahru Ramadhani unzila fihi alquran huda linnas. Qur'ani imeletwa tu mwongozo kwa watu. Ile Qur'ani hatuitaki ndugu zangu Waislamu. Lakini wewe yali yako, sisi tutakufa tutakuzika. Kuna waswali sunna wenzetu wale fuga ndevu kwa Sheikh Mheshimiwa hapo. Sheikh wangu wanakufikia tu, hawakuzida taratibu za ziji kama hivi. Sheikh simetakini kama huyu Sheikh hakufundisha maneno. Hakufundishi. Unajua mwingi nakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swala la msingi ndugu zangu tusome Qur'ani ya Allah. Na Qur'ani ya Allah hivi haitakiwi, nasema hadha hadhir. Sheikh anaturekodi. Qur'ani ya Allah haitakiwi hivi sasa. Kwa sababu nini iko Qur'ani ya Allah? Madrasa ziko zimejaa madrasa Goba, lakini wasomaji Qur'ani hakuna. Wewe mzazi mwenyewe pa tuition unampeleka mwanao tuition akasome Qur'ani ya Allah tajuzuama hakuna, haijui. Ndio kwanza akisema mwanao kwa kile chekechea akianza pale akisema English medium anakuambia shekhe wangu. No of course ile. Sio? No problem. Yaani ndio hivyo, sio sasa makonde mdengeleko. Wewe vile ndio kusaidia nini ndugu yangu? Huyu hapa ni problem hapa haiji, no problem kaburini hapa haiji kaburini hapa. Lazima ataambiwa maneno ya Kiarabu na atasema Kiarabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo Qur'ani hatuitaki. Qur'ani ifanye hapa hapa ndio kazi ndio hapa hapa tu basi, lakini duniani watu ina maisha yake tu duniani hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, watoto wenu jamani, innama amwalukum wa azwajukum wa auladu fitna. Watoto na mali na wake ni mtihani kwa Allah. Utashtakiwa wewe baba wewe, mwanangu Qur'ani hakunisomesha Qur'ani ya Allah, hapa kaburini utaambiwa vile vile. Kwa nini mwanangu hajafanya Qur'ani? Ah, mimi niko na masuala ya dunia tu bwana. Elimu dunia shekhe wangu, elimu ya kudanganyana shekhe wangu hii. Mtoto afa form 4 hana kazi, hana 6 hana kazi. Anafanya nini? Akona makopo baadaye. Unasemaje? Watu wana degree zao hapa. Lakini mshahara kuna makopo shia shekhe anakuja kuna dume zima kuna makopo shia ndio ajira hiyo. Si mtihani huo? Sasa ndugu zangu nakwambieni jamani. Tusiwe muda mrefu sana, tuchoshe muda, lakini nakwambieni swala msingi. Dunia jamani imekwisha. Dunia imekwisha jamani. Kama unaona mpya lakini dunia imekwisha. Tahadhari sana mwisho wako mwema. Tafuta mwisho wako mwema ndugu zangu Waislamu. Ukiondoka hapa kwa Allah utajibu nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hii sio sehemu ya mchezo wala sehemu ya utani ndugu zangu, kama ni utani, utani pa haupo utani jamani. Mtu kafa utani gani ndugu, utani gani ndugu zangu Waislamu? Huu sio utani, mtu akifa ndo kafa. Kwa sababu kuna malaika za Allah pale wanashuhudia. Hivi sasa tunaongea, cha Allah anashuhudia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba sasa udhkuru mahasina mautakum, tajeni mema ya maiti zenu, wakufa an masawihi. Mjizuie maovu yako, yataji maovu yake. Marehemu alikuwa hivi, sio mtume anatukataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa jamani, mimi leo utani bwana. Utani bwana. Wewe mimi kama mndazimu afu utani, utatenga mbele ya kufa jamani. Kuna utani jamani huu? Sio utani jamani. Vijana wenzangu na kuhusieni pamoja kuhusia nafsi yangu. Lengo kubwa sehemu hii ni sehemu ya mwisho, tuna majonzi na fikira kuwa kwamba ameweza kaondoka, mimi na wewe ni marehemu tarajiwa, mdeo tutaondoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu bwana unamuona huyu, unamuona huyu bwana huyu, yeye hakupenda afe.
Lakini ndio amri ya Allah sasa, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Lengo la kuumbwa yani na kuishi duniani, lengo ni mtihani tu kwa Allah. Huu ndio mtihani wetu, ndio tuko duniani ndugu zangu Waislamu. Vijana wa Goba tahadharini sana, vijana wa Goba tunasema jamani. Huu ni mtihani dunia hii. Dunia ndio ndugu zangu tunaangaliwa kwamba si Allah jamani, kijiji cha Goba taangamizwa ndugu zangu. Punguzeni vijana, hayafai haya mambo ndugu zangu Waislamu. Fanyeni ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio kubwa ndugu zangu Waislamu. Hiyo ndio kubwa vijana wenzangu jamani. Jamani nyoeni manywele yenu, nyoeni manywele nyingine. Jamani manywele mayele nini mayele kitu gani? Mayele anamshia duniani, anamshia duniani. Nini wewe ndugu yangu wewe? Kwa hiyo vijana, mtu mfano mzuri wa kuigwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huo ndio mfano mzuri wa kuigwa. Mtume Muhammad alikuwa anaishi vipi? Anazika vipi? Anakula vipi? Ndio mfano mzuri ndugu zangu Waislamu. Sio wewe mayele na ufuka mayele minywele kama chizi afiki yangu afu mjui Mungu mjui umekufa. Utamjui nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jamani nakuhusieni jamani. Tafadhalini vijana wenzangu. Tafadhali sana nakuombeni vijana, maana hapa wanapatikana watoto wanapatikana. Mtu mlevi yupo hapa, mwanga yupo hapa, mzinifu hapa yupo hapa, mgoni hapa yupo hapa. Wale hivi ndio tuseme tunajaa kibao hapa tumejaa. Nyie msikitini hamji, msikitini hamji, msikitini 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 nasema mpati msikitini nyinyi hamji Jumaa Jumaa hamji nyinyi. Ndio maana tuna uhuru wa kuzungumza hapa kwa sababu nini? Hapa wote tunapatikana. Itifaki imezingatiwa shekhe wangu hapa. Kwa maana nini? Sisi hapa tupo wote Waislamu, sio kwa Waislamu. Somo hili wanalipata kwa kwamba jamani hakufai kule pona ni kubovu hakufai shekhe wangu. Nyumba yako unajenga mwenyewe, jinsi kaburi lako jinsi lilivyo. Kwa hiyo nakuomba heshima alaikum. Heshima alaikum vijana wenzangu jamani. Lazima tushikamane na kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, salamu alaikum wal afu minkum inshallah. Nampisha bwana mzee Nauda kidogo hapa, mzee wetu maana kaja kwa kuchelewa japokuwa watu wa kilo bwana safari kilo ni mbali sana. Kwa hiyo inshallah kama unataka ataongezea si vibaya, bali tuombe dua tuondoke zetu inshallah. Mzee Nauda.
No, haya yanatosha. Haya yanatosha isipokuwa moja tu, pindi linapotoka mawaidha ya watu walie wanacheka. Mwalimu hapa alitoa habari nzuri sana ambao watu waache mabaya wafate mema, watu wanacheka. Vote watu mabaya wao wanacheka. Sasa utalia lipi? Ililie nafsi yako wewe mwenyewe, itahusu wewe mwenyewe ulie kwa mambo unayofanya, sio wakulilie kinyume tunavyofanya utaratibu. Maana sasa hivi tuna utaratibu watu wanamlilia. Hapana, wewe mwenyewe ujililie kwa mambo unayofanya.
Kijana unaamka tu unanyonga nywele, tukikuuliza unacheza mpira hapana, wewe unaimba hapana, shughuli zako mbona hazifanani na ulivyo? Ndoto zako unaziishi leo ukiwa unaziendea, hauwezi kuishi ndoto yako ukiwa umeifikia. Utawashangaza watu. Unafikiria kuwa daktari, lakini umesuka nywele kama Mayele. Kuna daktari anayesuka nywele kama Mayele? Hayupo, ndugu zanguni. Unachokiwaza leo tuanze kukiishi leo. Haya maneno yana maana kwa viongozi wa dini, lakini maneno haya yana maana kwa sisi watu tulioko serikalini. Tunatamani kuiona jamii iliyonyooka. Serikali inaendelea kutoa rai. Kuna changamoto nyingi za matatizo ya afya ya akili. Ndugu zanguni, tunapoishi nyumbani tusikalie taarifa. Unaishi na mwenzio, awe wa kike ama wa kiume. Ukiona kuna mambo yanayozidi, hemu jaribu kushirikisha watu wengine. Shirikisha watu wakubwa, shirikisha vyombo mbalimbali vya kiserikali vilivyoko katika maeneo yako. Tunazo ofisi zetu za serikali za mitaa, lakini tunao wajumbe wetu wa mashina. Tuwatumie hawa kuwafikishia taarifa juu ya yale ambayo tunayaona hayako sawa sawa.